Kukaa na njaa muda mrefu, mawazo, kuna uwezo wa kupelekea moja kati ya magonjwa makubwa na uwezo wa kupelekea ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Hivyo basi, mtazamaji wa Kaskazini Mix, leo nitakwenda kukuelezea kuhusiana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, athari, dalili na jinsi ya kuweza kuutibu ugonjwa huu. Hivyo basi, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza batani yenye alama nyekundu hapo chini ili uweze kupata mengi yanayojiri hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ugonjwa huu unatokea pale ambapo kidonda cha ukubwa wa sentimita kitatokea katika ukuta wa tumbo au tumbo la binadamu. Tatizo hili huleta maumivu makali sana katika tumbo, lakini sio kila maumivu ya tumbo ni vidonda vya tumbo. Tafiti zinaonyesha kwamba karibu 70% mpaka 90% ya vidonda vya tumbo husababishwa na vimelea vya bakteria waitwao Helicobacter pylori. Ugonjwa huu huathiri sana sehemu za utumbo mdogo ambayo huitwao duodenum. Vidonda vya tumbo vimegawanyika katika makundi tofauti tofauti kama vile vidonda vinavyotokea katika mfumo wa chakula, yaani tumboni, kwa Kiingereza inafahamika kama gastric ulcers. Vidonda vingine hutokea katika sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo, na vingine vidonda vinavyotokea kwenye koo. Na hizi ni sababu zinazopelekea vidonda vya tumbo: uvutaji wa sigara, unywaji pombe kwa wingi, upasuaji wa tumbo na nyinginezo nyingi. Twende tukaone dalili za vidonda vya tumbo: tumbo kujaa gesi, kucheua, kichefuchefu, kutapika damu, kupoteza hamu ya kula, kupungua uzito, kutapika vitu visivyoeleweka. Na hizo ndio zilikuwa dalili za vidonda vya tumbo. Je, unawezaje kupima vidonda vya tumbo? Vidonda vya tumbo hupimwa kwa vipimo tofauti tofauti. Namba 1 ni urea breath test, ambapo namba 2 hupimwa kwa kutumia kipimo cha damu. Namba 3 hupimwa kiwango cha tindikali inayozalishwa tumboni. Namba 4 kipimo cha kuotesha kinyama, na hizo ndio njia za kupima ugonjwa huu. Japokuwa ziko nyingi, ila twende tukaone matibabu ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kuchanganya dawa za antibiotics za aina tofauti tofauti, mfano amoxicillin, tetracycline, clarithromycin au uzalishaji wa tindikali. Ila inashauriwa kumuona daktari ili kuweza kupata matibabu zaidi. Imani yangu inanipa kila siku najifunza mambo mengi sana hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix. Sasa basi, kuendelea kupata mengi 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 na zaidi, subscribe kwa kubonyeza button yenye alama nyekundu na kengele pembeni yake ili kupata info zote zinazojili hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix.